Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba kumthamini mtu leo ni vizuri sana kuliko kusubiri kesho, maana ukisubiri kesho itakuwa tayari ni umechelewa. Nataka nikwambie kwamba kumthamini mtu leo ni hekima, na unaposubiri kesho ni hasara. Kuna watu wengi wameishi maisha yao yote wakisaidia watu kimawazo, wakisaidia watu kwa njia nyingi sana, lakini walikuwa wana thamani kabisa mbele ya watu wale walikuwa wakiwasaidia, lakini thamani yao walikuja kuiona wale watu hawapo tena. Na hiyo hali inatokea kwa watu wengi tu. Hiyo hali ipo katika familia zetu. Unaweza ukawa na baba na mama wanakushauri namna ya kuishi, wanaweza ukawa wanakushauri jinsi mtu inatakiwa hawe. Wewe unaona kwamba wazee tu hao bwana, ni kitu gani tena wanajua, wameshazeeka nini na nini, lakini ukumbuke kwamba yale maneno wanayokupa uweze kuyatendea kazi wewe, ukiyadharau utakuja kuyakumbuka kesho, na itakuwa tayari wale wazee hawapo tena. Yameshatokea na yanaendelea kutokea katika maisha yetu. Kwa nini watu wanakuwa na hali kama hiyo? Ni kwa sababu dunia imebadilika. Ndiyo, dunia inaweza ikabadilika kwa vitu vingine, lakini hekima ya mtu ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Mtu anachokuambia kitu kitendee kazi, maana mtu akiwa anakushauria ujue huyo mtu anakupenda. Asiyekupenda wewe hana muda wa kukushauri kabisa. Utakuja kumkumbuka na atakuwa tayari ameondoka machoni pako, na hakuna mtu mwingine tena atakuweza kukushauri wewe, maana utakuwa ushauriki. Na kama unaamini kwamba muda ndio huu wa wewe kuweza kumthamini mtu, weka maoni yako hapo ili tuweze kushare na watu wengine. Asante sana.